Bwana ni mwema na wakaribisheni katika somo la leo. Somo la leo tutazungumzia kuangalia aina za akili. Somo hili limeandaliwa na ndugu GODFRED MAFWELE na namba za simu ni 0748 19 58 14. Tuna pia anapatikana katika akaunti ya YouTube kwa jina la GODFRED MAFWELE. Hivyo karibu tuweze kusikia somo hili kwa siku ya leo. Somo linahusu aina za akili. Aina kuu za akili ya mwanadamu kulingana mujibu wa Biblia na imani. Tukiweza kuangalia aina ya kwanza ya akili ya kiroho. Nasema hii ni aina ya akili inayomwelewa Mungu, neno lake na kutamani mambo ya kiroho ya kibiblia. Biblia yasema, kwa maana wale wamfuatao wawili hayawezi mambo ya wawili, bali wale waifuatayo Roho huyaanza mambo ya Roho. Warumi 8 fungu lile la 5. Dalili: mtu anapenda kusali, kujifunza neno la Mungu na kuishi kwa imani, ana uhusiano wa karibu na Roho Mtakatifu. Aina ya pili, akili ya kimwili. Hii ni aina ya akili inayotawala tamaa za kimwili na kutaka vitu vya dunia kuliko vya kiroho. Katika Biblia inasema, kwa kuwa ni aina ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Katika kitabu kile cha Warumi sura ya 8 fungu la 6. Dalili: mtu huyu atajielekeza zaidi kwenye anasa za fedha au uovu bila kujali mapenzi ya Mungu. Akili ya tatu ni aina tatu ni akili ya Kristo. Hii ni aina ya akili ya unyenyekevu, utiifu kwa Mungu na huruma kwa wengine, namna Kristo alivyokuwa. Katika Biblia anasema, nawe huwe na nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo Yesu. Tukisoma katika kitabu kile cha Wafilipi 2 fungu la 5. Dalili kwamba mtu huyu hutaka kufafanua na Kristo na kwa matendo, tabia na maisha. Anapenda kutumika kwa upendo na kutoa msaada kwa wengine. Dalili ya nne ni akili ya kufikiri. Maelezo inasema kwamba akili hii inafanywa upya kwa neno la Mungu ili kufikiri kwa hekima ya kiroho, si kwa mtazamo ya dunia. Katika Biblia tunajifunza wakati kitabu kile cha Warumi 12 fungu la 2 nasema, msifuatishe tena mfano wa dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Dalili za mtu mwenye akili aina ya kufikiri kwamba nasema ni mtu huyapima mambo yote kwa neno la Mungu, hayafanyi maamuzi kwa hisia bali kwa uongozi wa Mungu. Na aina ya tano ni akili ya upumbavu, kwamba hii ni aina ya akili inayomtukana Mungu na kutenda bila hekima ya kiroho. Katika Biblia kitabu kile cha Zaburi 14 fungu la kwanza inasema, mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Dalili za mtu huyu: mtu huyu anapuuza maadili ya Mungu, atii amri na udharau mafundisho ya kiroho. Akili ya sita ni akili ya hekima. Aina hii ya akili inaongozwa na hekima ya Mungu, si akili ya dunia. Katika Biblia kitabu cha Mithali 9 fungu lile la 10 inasema, hekima huanza kwa kumcha Bwana. Dalili za mtu huyu mwenye akili ya hekima: hutoa maamuzi au busara, ushauri kwa hekima na kujenga mambo ya kujenga. Tunayo ukweli juu ya aina hii ya akili. Kuna ukweli gani juu ya hizi aina ya akili? Kwamba haya ni ya kweli kabisa.
Kwa mujibu wa neno la Mungu na mafundisho ya imani ya Kristo. Biblia inatufundisha wazi kuwa akili ya mwanadamu inaweza kuwa ya kiroho au ya kimwili, ya hekima au ya upumbavu, na kila aina huathiri namna tunavyoishi, tunavyomjua Mungu na tunavyowasiliana na watu wengine. Mfano halisia, mtu mwenye akili ya Kristo anaonyesha upendo, huruma na unyenyekevu. Mtu mwenye akili ya kimwili huongozwa na tamaa, hisia, wivu na uhasi. Lakini mtu mwenye akili ya kiroho huishi kwa maombi, neno la Mungu na imani. Pia mtu mwenye akili ya hekima huchagua njia za hekima hata kama ni ngumu. Pia kumbuka, Mungu hatuangalii tu kwa matendo ya nje, bali hata kwa mawazo ya ndani, kama Yesu alivyosema kitabu kile cha Mathayo 5:28, ukimtazama mwanamke kwa kumtamani, umefanya uzinzi naye moyoni mwako. Nini tufanye? Ni swali ambalo inabidi kila mtu ajiulize kwamba nini afanye ili kuweza kutibu au kupata aina ya gonjwa la akili. Cha kwanza, Biblia inatufundisha kuwa mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Ni katika kitabu kile cha Mathayo 22 fungu la 37. Hii inamaanisha akili yetu ni sehemu muhimu ya ibada kwa Mungu, si ya kutumia kwa mambo ya kidunia tu, bali kumtumikia yeye kwa kuelewa, tafakari na maamuzi mema. Akili, hitimisho la kiimani. Biblia inaonyesha kuwa akili si sehemu ya ubongo, bali pia ni sehemu ya ufanisi na roho ya mtu. Mungu anatuita kuwa na akili mpya ya kiroho yenye hekima inayomcha yeye. Tunaalikwa kusikiliza, kujifunza neno la Mungu ili akili zetu zifanywe upya na Roho Mtakatifu. Mungu aweze kubariki somo hili unamsikilizaji unaposikiliza, ni kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amina.